Bwana mkunaji ni nani? Maisha ya kuwa single life ni kama inafurahisha Pozze sana. Anataka kulamba kila dem. Is that the kind of life that you want? Willy Pozze, si hata utulie. Yaani umeendea Vera. But kuna kitu imenitisha. Vera Sidika anakuanga na sura ngapi? Oh yeah. Vera ni makeup wanga inamchange ama anakuanga na vichwa 49? Kila kaunti akitembea sura ni tofauti. Haga ni ile ile. Haga ni ile ile, haijawahi change. But sura wanga ina change each and every particular time enyewe. Au ni mask wanga anavalia? Ai, hii lazima ni mask huwa anavalia. So alikuwa ameenda kudinywa na Pozze today today, sio ngoma alikuwa na shoot. Alikuwa ukishaiona dem fulani na Pozze, ndio imegulwa, imegulwa. That's it. My guys, hiyo video ya Vera Sidika tunamuitanga Veronica Shikwekwe Shikwe. And for your information, maybe unajiuliza the nickname Veronica Shikwekwe Shikwe ilitoka wapi? This is where it originally came from. Vera Sidika amezaliwa pale huku kwa watu wanaitwa Waluhya. So anapenda kula kuku, lakini amezaliwa Coast. That's the thing. Na hiyo time alikuwanga mweusi mweusi, lakini because of kushikashikwa, mnajua nikimaanisha kushikashikwa, alikuwa anauza hii kitu. That's where shikashikwa ilitoka. Na because alikuwa anataguswa taguswa, akina Butita wamepitia hii kitu jamani, yaani ametaguswa na watu wengi sana, ani ameshikwa shikwa. Sasa hapo ndipo nickname Shikwekwe ilitokea. Siku hizi hatakangi kuitwa hivyo, lakini sasa tunamuitanga Veronica Shikwekwe. Its actual name. Na sijui mbona huanga anaipotelea. In fact ukiita Vera Sidika Shikwekwe huanga ana jam sana, ana jam kitu hakuna, but in real life ukipatana na Vera Sidika, she is just a cool lady, hananga mambo mengi, but hey, zile plastic surgery zinakuanga kwa huyo mwili, my guys. Hawa ni wale unaambiwanga haezi pita kando ya moto because ata explode jamani, because of this particular plastics. Haezi enda swimming pool ya kawaida, msikuwa mweka chemical, aingia hapo akiwa Vera Sidika, alafu akitokelezea hapo, sisemi kitu. Anaingia hapo akiwa Vera, lakini akitoka hapo anafanana na dem fulani, sitaki kumtaja, sitaki kesi, sitaki kesi asubuhi na mapema. Vera, yaani uliamua ukae hivi utuanikiange hivyo, hiyo ndio job yako ha? Hananga profession ingine, anajiitanga actress. Wewe ushaiona huanga anaitwa kuact juu ya hiyo kitu, the substance kale. Hiyo S ndio huanga inampatia job. So tunaweza sema hali yake ya kikazi ni katika mtagusano wa vilivyoliwa na vilivyorejeshi. Kwa wale ambao wanaelewa hiyo, you can fix on that particular issue. But Pozze, hey, Pozze, the real single manhood. I keep on saying that being single is the best feeling. You have to enjoy everything that surpasses you. Alafu sasa unajua Vera ni single na Willy Paul ni single, so they can enjoy the mtagusano. Alafu akipost kapicha pale kwa Instagram, mababy daddy watasema, "Ah, yo alikuwa job, alikuwa kushoot, a new music is coming out." It's not about the music. Wewe hujasikia hizo naughty naughty stories za Willy Paul? Ukishaiona dem fulani na Willy Paul, ashafanya nini? Ashafinywa. That's the thing and it has never changed. Uliza, uliza watu.
Uliza mabeshte wake, atakuja kukueleza hiyo ni ukweli. Watakwambia yenyewe chenye Anthony anasema hakukosea hata siku moja, alituambia ukweli mtupu. Ukimwona place fulani anafinywa. Sasa marriage people, nasikia mmecatch my feelings. Marriage people, I will keep on telling you this, that being single is the best feeling ever. You enjoy the breeze. Sasa nyinyi na marriage, I know it's only 1% of the marriages that are jovial and are happy in the whole world. Imagine, among 6 billion people, the planet Earth population is about 6 billion people. That's it. So hebu jua hao 6 billion wengi wao wako singles. Kwanza uingia hapa Kenya, unaona venye ma celebrities wanaachana huku because wamechoka kuforce. Wamefanya content yote imeisha, lakini wakashinda, "Hey, jamani imeisha, sasa tuanzie wapi?" Wana break up. Saa hii hata tukianza kuhesabu hiyo list tutamaliza. I think the marriage thing inafaa ibaniwe Kenya because it's not for Kenyans. Wakenya kukaa kwa ndoa Hiyo tusifichane. My guys, nimesema lazima ni change mandhari niweze kuenjoy sun kiss ya jioni because this is the real deal, the place you want to be. Hey. Ati sasa Willy Pozee ana enjoy hii sun kiss ya jioni with that particular mlingoti. What do you call it? Hmm? A big nyash. But nyash will kill people. Nyi mnaonanga hiyo nyash kweli? Mnaionanga vizuri eh? Mi naonanga imeandikwa withdraw. Let me advise you, a very simple advice. Ukiona hiyo kitu each and every particular day, hebu isome imeandikwa withdraw. Hata venye huanga inasema withdraw here, withdraw here, hata kitembea withdraw here, because hapo ukiingia na soo mbili yako kwa M-Pesa, ha? Kasoo mbili kanaisha hivyo, appetizer. Hmm? Soo mbili 200K. Can you imagine that? Hmm? Enyewe kuna watu walikuja kukaisha wengine huku zikikuliwa eh? Ni kuikula rahisi, kukula rahisi hii town. Mambo haichange na bwana mkonyaji. Remember we are having a live stream jioni. Watu wangu, sijui leo kama stima zitatufail. We be there and it's going to be so serious. It's about to go down because kuna kitu nataka kuexpose hiyo masaa. So make sure to like, subscribe and share. Make sure to subscribe. See you in the next video. My good name is Anthony Njenga. Lakini msisahau Willy Paul anafaa apigwe pingu ile place because sasa eh? Ama tumpatie a Nyeri woman, hmm? Because ni too much, too much, too much yo, hmm? He has been given out that particular dick so much, akitembea place yoyote too much. It is what it is. It can't change. Kama siasa zingekuwa zinashindaniwa na watu kama hawa, angechaguliwa tu bure. Na by the way, si Vera aamue tu asimame kiti cha women rep na Nairobi, tuone kama atapata. Si anakuanga na degree ya haga, hmm? Ya Shikwekwe anakuanga na degree, Shikwekwe anakuanga na degree, amesoma. Hiyo ni ya wachache ambao tu imewapita, ni jokes yani, imewapita. Tuonane. Kayo inakupita yenyewe, you need to work hard. See you. Enjoying the breeze. Tuonane saa 2.